Dkt. Jingu ametoa kauli hiyo mkoani Mbeya wakati akizungumza kwenye kongamano linalowashirikisha waajiri wa vyuo nane vya maendeleo ya jamii ambao wanakutana ili kujadili changamoto katika ajira.
Wanafunzi wapate muda wa kutosha kujifunza nadharia mavyuo kwenye vyuo vya elimu waliko, lakini pia sehemu za kazi. Kwa hiyo hapa naomba ndugu zangu, sisi waajiri tutoe fursa ya kutosha kwa wanafunzi wetu kujifunza au kutekeleza au kupractice kile ambacho wanajifunza vyuoni.
Imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya waajiri kuwalalamikia wahitimu kutoka vyuo mbalimbali kuingia katika soko la ushindani kwa madai ya kutokuwa na uwezo kwenye kazi wanazoomba. Hata hivyo, baada ya kuliona hilo, idara ya maendeleo ya jamii imekuja na njia mbadala kwa kuwakutanisha waajiri na baadhi ya wahitimu kutoka kwenye idara hiyo.
Kuna hiyo kwamba wanafunzi kwamba wanaoajiriwa sasa hivi, vijana wa sasa hivi uwezo wao ni mdogo, hawafanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo tunarekebisha kule jikoni tunakowaandaa, tuwaandae vizuri ili mwanafunzi anapohitimu tayari anaweza kufanya kazi anayopewa bila kusubiri miaka mingapi ya ajira ya uzoefu.
Baada ya mtu kumwambia aje kuomba kazi kwako, ni vizuri akaja kutaka upate uzoefu kwanza, kwa kujitolea tu. Kwa maana kuja ofisini kwako na elimu yangu ya maendeleo ya jamii, nataka nijitolee. Kwa mimi naona huyu mtu atakuwa anataka uzoefu, kwa maana kwamba yeye atenze thamani. Kwa hiyo sio mara nyingi tunazungumzia uzoefu kwa maana uzoefu umeajiriwa kwenye kampuni nyingine. Hapana. Je, wewe katika maana uzoefu ni changamoto.
Mariam Mtunguja ni katibu tawala mkoa wa Mbeya. Yeye anaeleza kuwa milango iko wazi kwenye ofisi yake kwa vijana wanaotaka kupata uzoefu wakiwa bado wanasubiria ajira ama kujiajiri.
Kwa sababu hawa vijana hawana mahali pa kwenda, hakuna mahali pa kufanyia kazi. Ni wapi? Ni huku kwetu sisi ndio waajiri. Sasa ukiwakataa wewe wakafanye kazi hiyo hewani au wakafanye mafunzo ya hewani, alafu akiajiri anasema kwamba tunahitaji uzoefu.
Ushirikiano wa pamoja kati ya sekta hizi kwa maana ya serikali, waajiri pamoja na wanafunzi wenyewe ambao ni wahitimu wa vyuo ni njia mojawapo ya kufikia malengo ya kujiajiri ili hatimaye kuondokana na kadhia ya kuomba uzoefu pindi wanapoomba kazi katika taasisi hizo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.